Kwanza namshukuru Mungu Matole kwa kukutana jioni hii na tumeshiriki kutazama mchezo huu ambao uliwakutanisha Yanga dhidi ya Al Ahly ya Misri. Mchezo ambao umechezwa pale New Amaan Complex Zanzibar. Hongera sana tena naitoa kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kuendelea kukua, kuendelea kuonesha kwamba wana timu ambayo inaweza kucheza na timu yoyote. Tumeona first half Yanga imedominate, imekuwa na ball possession 60, shoot on target tatu, unapata goli moja, si ndio? La set pieces, moja kati ya vitu set piece ambayo moja kati ya vitu ambavyo ni silaha kwao wao Waarabu ni kutumia set piece, umeelewa? Alafu unapata goli kwenye aina ya mchezo huo. Hiyo kwanza nitoe hongera, alafu naendelea kuamini kwamba kocha wa Pedro ni kocha ambaye bado ana haja sio nisemeje, bado hajafanya kazi yake inavyopaswa, na naamini ni kocha ambaye atakuja kuisaidia zaidi Yanga ya hapa ilivyo. Naeleweka vizuri? Inawezekana bado hajadeliver ile mpaka mwisho uwezo wake to the maximum, lakini naamini so far ana kitu ambacho kama Yanga wataendelea kusalia naye atawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Unapokutana na timu kama Al Ahly, mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Afrika, maana yake unakutana na timu kubwa sana ya uwezo wa hali ya juu kuliko maelezo hapa Afrika, na kuweza kucheza nao vile, yani ile tupishane, tucheze, tutafute nani mwamba. Yeah, I wish them all the best, waendelee kumwamini kocha Pedro. Kwangu mimi sioni tatizo lake, ila changamoto nyingine ambayo anayo ni hiyo ya kutokujua kuselect vizuri wachezaji wake. Nilipanga kikosi changu, niliaminisha wazi kabisa kama ataamua kutumia back three, no doubt Dickson, Baka na Bakari, it's okay, lakini kama kungekuwa na back four kulikuwa na haja ya kumchezesha mtu kama Yao Kouassi au Israel. Niliyozungumza hili, lakini Yanga leo haikutakiwa kuwa na papara, ilitakiwa watu wenye utulivu zaidi na matumizi sahihi ya kukaa na mpira. Shabalala ilikuwa lazima acheze leo kabla ya nani, ya Boka. Ilipaswa acheze nani? Shabalala. Siongelei ile mistake aliyoifanya ikazaa goli, no. Naongelea calmness, faida ya kukaa na ball. Twendeni sasa, nani ana faida? Ni Shabalala. Boka faida yake ni kufika mbele haraka, alafu akishafika mbele end product yake ni nzuri, cross zake ni nzuri? Hapana, hana ball handle, hawezi kupiga chenga, hawezi ku overlap. Lakini Shabalala timu ikito, angalia Yanga first half walivyokuwa na ule moto, Shabalala alikuwa aendi kuongeza nguvu kule juu, kwa sababu Yanga muda wote walikuwa kule uwani, si ndio? Maana yake ingekuwa ni faida kwao Yanga, pengine sio tu goli hilo moja ambalo niliongea tangu juzi, pengine hata wangeweza kupata hata mawili, kwa sababu walidominate na wale walishakubali kukaa nyuma ya mpira. Maana yake tayari Shabalala angeongeza nguvu kule juu. Hiyo ilikuwa la kwanza. La pili, yes, aliona kuna faida ya kumtumia Damaro na amedeliver, amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana, no doubt. Amechangamka leo. Niliongelea usharp. Mimi napenda sana mchezaji ambaye anaachia mipira haraka, hasa eneo la kiungo, ambaye anacheza kwa kukaba na kushambulia kama box to box. Wow, no doubt Duke Abuya wamefanya vizuri. Lakini naongelea tena, watajua wafanyeje kati ya Max, Duke na Damaro. Yaani wajue wanavyofanya. Yaani lazima Mudathiri kati yao hapo mmoja wao awepo awe Mudathiri. Wapangane wanavyopangana. Faida ya Mudathiri haya basi leo hauwezi kujua mimi nachokiongelea hapa. Naongelea vitu vya ndani mno. Yaani alama tatu za Yanga zilikuwa ziko kwa Shabalala. Amini kwa Mudathiri haya basi. Kwangu mimi. Yaani naendelea kung'ang'ania. Half time niliandika kwamba anatakiwa waingie dakika 66. Of course alifanikiwa kumuingiza Dube, nilimwandika pale na Shabalala. Bado naendelea tena. Niliulizwa kuhusu Depo na Dube. Kweli sio kweli? Depo umemwona kafanya nini first half? Zaidi ya ile through ball iliyopigwa na Alani Okello akaipiga kwa Pacome ndo akapita kule kwenye baseline ndo akaleta mpira ndani, si ndio? Zaidi ya mpira ule mwingine upe kaucheza. Dube ameingia katika hizi dakika 20 za mwisho, amehusika mara tatu kwenye eneo la pale la ushambuliaji. Dube ana advantage kubwa zaidi katika eneo la ushambuliaji kuliko Depu. Depu inabidi acheze na Dube au Depu acheze na Mzize. Yaani sio peke yake, lone striker bado.
Bado Dube ana faida zaidi. Yaani mimi naamini mechi ilifaa aanze Mudathiri, Shabalala na Dube. Yaani hiyo nilisema toka awali na leo imeonekana Depo amefanya nini. Sisemi ajui, ila inabidi wawepo hawa. Yes, awe kama inside 10, mwenzie awe au yeye awe namba 9, mwenzie awe namba 10. Lazima acheze mastriker hawa, lakini viungo watupu na yeye anakuwa anasahau majukumu yake kwamba yeye ni mshambuliaji. Naomba nieleweke. Ukimjazia Depu viungo washambuliaji watupu, anasahau majukumu yake kwamba yeye ni nani? Ni striker. Dube anajua kujiposition kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio maana huwa anasema nyinyi mnachotaka ni kumuona yeye akiwa mfungaji bora, sijawakatalii, ila kwenye mpira wa miguu katika eneo la ushambuliaji kuna watu hawa, kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Dube sio mfungaji bora, ni mshambuliaji bora. Ushiriki wake, anashiriki vizuri kwenye eneo la ushambuliaji kwenye matukio mengi, high pressing, hataruhusu timu yenu itoke. Cha kwanza. Cha pili, anajua kucheza na wenzie, kuwapisha, anaacha gap kwenye half space ili watu wa cut in. Yani ana faida nyingi kwenye eneo la nini la ushambuliaji. Positioning, anajua kujiposition, sio tu lazima awe mtu wa mwisho kufunga yeye. Anaweza kumpisha Mudathiri akafunga, anaweza akampisha Duke Abuya akafunga, Pacome, Maxi, Okelo na wengineo. Umeelewa vizuri? Kwa faida kwangu mimi ya kumtumia Dube ilikuwa ni faida kubwa zaidi na Mudathiri ya haya. Sitoi lawama kwamba ndio maana Yanga wamekosa alama tatu, ila hao watu wangeipa alama tatu Yanga. Narudia tena, hao watu wangeipa alama tatu Yanga. Na mimi nakuambia, mark my word, na wewe ambao unanisikiliza muda huu kupitia Matole, mechi ijayo iwe away wanaenda na FAR Rabat, utaona kati ya Dube au Mudathiri, either watumike wote au mmoja atatumika first 11. Chukua kwangu, either Dube au Mudathiri au watumike wote kwenye mechi ijayo na FAR Rabat away. Lazima kocha atarekebisha kikosi chake, utaniambia.
Kocha amefaulu wapi Pedro kuweza kuwafanya Al Ahly wabakia nyuma na kuweza kulinda mpira?
Kwanza makocha wa Reno ukianzia kina Andre Villas-Boas, Jose Mourinho, Carlos Queiroz wamekuwa na uwezo wa kuwaaminisha wachezaji wajione wakubwa. Sio kama nimeeleweka. Anaweza kuzungumza. Makocha wa Reno wana saikolojia nzuri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wanaweza kuwaaminisha wachezaji, mnaweza kufanya hiki kitu, wewe ni mkubwa, wewe ni kila kitu. Kocha yoyote bora, cha kwanza ukiacha kwenye training ground, cha pili anatakiwa kwenye mechi yoyote awe na uwezo wa kuzungumza vizuri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na wachezaji wake. Aliwatia nguvu Yanga, aliwaaminisha nyinyi ni wakubwa. Yes, hawa ni klabu kubwa brand, lakini kuna nyota mule hawana umahiri wenu nyinyi. Al Ahly, achana na yule Imam Ashour, sijui Trezeguet na experience walionayo, ukubwa madaraja ambao wamepita. Kuna mchezaji Al Ahly anamweza Pacome?
Sijaona bado.
Eh?
Leo sijamuona kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Yes. Yes, Dieng ni hatari, lakini ndo level hizo za kina Damaro. Kwani Damaro aliyoyafanya ni madogo leo? Sio mchezaji wa mechi kubwa. Hujaona ukubwa wake? Yes, kwa hiyo ndo humo tu ni kumwaminisha mchezaji kwamba yes, hii brand ya Al Ahly na thamani walionayo ni kubwa, lakini hata wewe pia una uwezo wa kupambana na hawa. Si umeona wale kocha ambaye Ibenge ambaye aliitengeneza Al Hilal Omdurman? Si umeona Mamelodi wanavyoteseka nje ndani? Kule wameshindwa kupata ushindi na huku pia wamepigwa, si ndio? Hiyo ni kocha tu kwenye vyumba, ukiweza kuwawini wachezaji wako, kila kitu kinaenda kudisplay kwenye pitch of course.
Yanga walistahili kupata penalti. Kuna tukio limetokea hapo la kupewa kama nani.
Yes. Kwangu mimi ile ni clear penalty ambayo ina 50-50 ambayo ingehitaji VAR. Sasa sijaelewa utaratibu wa kwenye group stage ukoje. Nachofahamu VAR sio robo finali huko na nini. So nadhani hiyo ndio ilikuwa changamoto kwamba urejeo wa picha angeipata wapi I mean, refa, si ndio? Video assistant referee kwake ndio ilikuwa changamoto, lakini kwangu mimi naamini ile ilikuwa clear penalty. Si ile ya Depu? Ile ilikuwa penalty, yes.
Goli ambalo limefungwa na Al Ahly pale ndani ya Young Africans. Lile goli namna ulivyolitazama ilikuwa ni uzembe wa mabeki wa Young Africans au ni umahiri wa Al Ahly?
Mpira wa miguu kama michezo mingine yote, lakini ninazungumzia sasa hii football. Football ni mchezo wa makosa. Sasa ili lihesabike kuwa kosa, inabidi hilo kosa limpate mtu ambaye anaweza kuexecute au kukuadhibu kutokea na makosa Ulioyafanya. Ni kweli uzembe ulifanyika, mabeki waligongana, mpira ukateleza. Mtu ambaye alikuwepo pale mjanja ni Trezeguet, of course smart, kaugusa kidogo, na aliyekuwepo sharp hakutaka seme ni kokote wala nikapiga dochi Dieng walete. So ile ni makosa yaliyofanyika, na of course michezo mikubwa kufanya mistake moja tu unaadhibiwa. Tumeona hata goli ambalo kule Mudathiri ambalo alionekana amesababisha. Alifanya mistake, mpira ukaporwa, ikatoka assist Trezeguet akaweka, si ndio? Kwao ni watu ambao wanatumia makosa tu kama vile Yanga ambavyo ilitokea. Imepigwa mpira, imebounce, imepatikana rebound, watu wametumia makosa wamefunga. Kwa hiyo ndio ukubwa sasa. Ndio ukubwa, yes, yeah. Kwa hiyo nadhani ni ukubwa wa Al Ahly, kosa la bahati mbaya mabeki wa Yanga limezaa goli kwao, yes.
Pointi moja ambayo ameipata Young Africans inaendelea kuwapa Young Africans morale ya kwamba wana uwezo tena kwenda robo finali.
Yes, kauli yangu inabaki pale pale. Mmoja ataenda kwa tabu sana, mwingine ataendelea kubondwa na hatoenda. Au mmeisahau? Yaani Yanga angeshinda leo dhidi ya Al Ahly, maana yake si anaenda kirahisi tu. Si anaenda away, atapata sare au atabondwa. Akirudi home si anashinda tu mechi ya mwisho. Umeelewa vizuri point yangu? Kwa hiyo ili kauli yangu itimie. Yaani mimi huwa siropoki ropoki tu Matole. Yanga ataenda kwa tabu. Nao sasa ana alama 5. Kwa kwanza tayari ameshaambiwa mechi ya nyumbani ni lazima ashinde. Tayari ameshaambiwa mechi ya nyumbani lazima ashinde. Sasa hivi sasa na yeye anaanza kusema kwamba wale tunaomba wale wakinini hizo ni mbaya. Kwa sababu leo hii inabidi Yanga aombe inavyotakiwa. FAR Rabat wasifungane. Watoke tena sare au suluhu. Watabakia na 3-3. Kwa hiyo anakuwa na advantage. Kwa nini? Akitoka kwenda kwa FAR Rabat akifungwa, FAR Rabat atakuwa na 6. Yeye anabakia na ngapi? 5. Mechi ya mwisho yeye anarudi home. We got yule FAR Rabat anamaliza na Al Ahly. Kwa umeona maombi ya Yanga yameanza. Kwanza leo anaomba FAR Rabat asishinde wala yule mwingine. Aidha watoke sare kwa maana wafungane magoli au suluhu watoke bila bila. Ndio draw zina aina hizi mbili, sare na suluhu. Kwa leo Yanga inabidi aombe ile mechi isipatikane alama 3. Ndio maana nimesema mmoja ataenda kwa tabu kabla hazijaanza klabu bingwa. Nilivyoona tu groups zile. Mmoja ataenda kwa mwingine atagongwa na haendi. Kwa sababu katika hii michezo ambayo mitatu akishagongwa Simba, kuna mwingine tena wanne atagongwa. Yaani Simba uwezo wake wa kuvuna ni alama 5 au 4, kwa hatoenda. Alama 5 au 4 hatoenda, yes.
Allan Okello umemtazamaje siku ya leo performance yake?
Professional. Yule mchezaji hatari. Alafu tumeona leo Mungu amekuwa mwema, wamepangwa wote wawili yeye na Pacome. Nimeelezea juzi vizuri au sikueleweka? Kwamba Okello ni mchezaji anacheza kwenye system vizuri zaidi. Mpira utapenda kwake, atasubiri wenzio, utapita pale, drills zile, umeelewa eh? Kwenye game, kwenye michezo yoyote lazima kocha awe na plan ya kupasua ngome. Sasa kuna muda tunahitaji tucheze wote na kuna muda tunamhitaji Pacome atufanyie jambo. Kwa tofauti yao ni hiyo. More individual zaidi hatari ni Pacome. Anaweza kufanya lolote muda wowote, ameshindikanika. Umeelewa eh? Lakini unapohitaji tucheze wote eneo la ushambuliaji kwenye system, Allan Okello ana faida zaidi. Kwa wote wanahitajika. Kuna muda tunahitaji tucheze wote, kuna muda inabidi acheze Pacome. Kwa wote wawili ni muhimu kuwepo, yes.
Kuna namna yote ambavyo uwanja wa Amaan Complex umewasaidia Young Africans kuwa na ujasiri.
Wameshaanza kujiona ni kwao, na unaona kwa nini napigania issue ya Mudathiri. Wewe unadhani kwa nini? Kwa sababu naamini Mudathiri haya akiwa Zanzibar anakuwa more comfortable. Kama vile ilivyo Baka, umeona eh? Kashinda, amefunga hajafunga? Yeah, Mudathiri anakuwa na mafanikio sana akicheza kwao Zanzibar. Hiyo ni nature ya mwanadamu yote. Anakuwa comfort. Kwa hiyo niliamini angekuwa na hiyo, alafu pia kwa sababu tunaamini ni mchezaji mkubwa, national team player uje first 11 anapokuwa hana majeraha. Kikosi cha kwanza timu ya taifa namba 8, si ndio? Naamini anajua kuna mistake nilifanya wapi Misri. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yake yeye leo kurejesha ile samahani kwa matendo, na uhakika Mudathiri angefanya jambo kubwa leo kwa sababu anajitambua. Yule mchezaji alisharudi kwao miezi 8, Yanga wakamrudisha, akaonesha kwamba mimi bado ninadai, na akarudi kwenye national team. Umeelewa vizuri? Kwa anajitambua. Leo alikuwa anaenda kufuta makosa. Kocha alitakiwa muamini kocha Pedro, kaogopa tu lawama. Sio kama nimeeleweka.
Na kukosea kwa mechi moja kwa Mudathiri, amekosea dhidi ya nani? Al Ahly. Unajua umlaumu Mudathiri kakosea na Ngunju Nkwengwe huko FC, hapana, amekosea against nani? Al Ahly. Al Ahly wanakusababisha wewe ukosee, wana pressure, wanajua kutrap, wanajua kukaba eneo la kati, wanajua umetoka nje, umetoka majeraha, wanafanya homework yao, video analyst wanao, wanajua mapungufu yenu. Ile ni klabu kubwa. Sio kama nimeeleweka? Okay.
Ile kadi aliyopewa yule Shadrack Boka alistahili au Shadrack Boka ana shida?
Pressure ya mchezo, pressure ya mchezo, mchezo mkubwa. Kila mchezaji anajua anatakiwa afanye nini, kwa anajua demand ni kubwa, benchi linawaka moto, unajua kabisa nje kuna Shabalala, mchezaji bora kabisa kwenye ligi yetu hii kwa miaka 8, eneo la namba 3. Yani kuna pressure kubwa, vitu ni vingi sana mpaka mchezaji anakuta. Si umeona hata Baka amekuwa na matukio fulani endelevu hadi national team huko na nini. Pressure ni kubwa. Zile hii Yanga ni klabu kubwa, michezo ule ni mkubwa, watu wengi wanasubiri wapate matokeo ambayo ni chanya, of course, yeah.
Wanaenda ugenini kwa Rabat. Nadhani kwa pressure ambayo wanapewa na Al Ahly inaweza kuwafanya wawe imara zaidi kuna kuweza kuwakabili vizuri wale FAR Rabat.
Kipimo kizuri sana kucheza dakika 180 na Al Ahly. Kipimo kizuri sana kucheza dakika 180 na Al Ahly. Alafu kule hujatawalwa, umefungwa magoli mawili lakini mechi almost 50-50 performance. Alafu huku umekuja umedominate, umepata sare nyumbani, si ndio? Naamini kufungwa kwa Yanga kule ni sare na FAR Rabat. Kufungwa kwa Yanga kule na FAR Rabat ni sare. Yani ndio ugumu wa Yanga, lakini kupata matokeo anaweza. Kufungwa kwake ni sare, lakini ana uwezo wa kupata alama 3 wakiendelea kutulia zaidi ya hiki walichokifanya leo na ile mechi ya Misri. Yes.
Kutokuwa na mashabiki au FAR Rabat ni advantage kwa upande wa Yanga.
Yeah. Kwamba ile ni kama neutral ground. Let us play. Let us play. Kwa sababu kama wameweza kuhimili pressure ya mashabiki wa Al Ahly na wakafungwa tu magoli lakini hawakunyanyasika na mashabiki wa Al Ahly, unajua pressure yao, wataenda kushindwa kucheza kule bila mashabiki, ni advantage kwao. Yes. Yeah.
Simba Sport mnyama kesho anakutana na Esperance de Tunis pale Benjamin William Mkapa. Unadhani mchezo utakuwa na gani? Na Simba wana pressure kubwa sana, wanahitaji point 3.
Pressure ndio kitu cha kwanza, demand ni kubwa. Anafahamu Simba ili aweze kwenda lazima kwanza ashinde mechi mbili ambazo zote za nyumbani ambazo anazo, si ndio? Stade Malien pamoja na hii Esperance de Tunis. We good. Lakini hizo ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba anatakiwa awe na utulivu na nidhamu ya hali ya juu kuliko maelezo, kwa sababu mistake yoyote ambayo kesho Simba ataifanya dhidi ya Esperance de Tunis ndio safari yao imeishia hapo. Yaani sare au wafungwe na shughuli inakuwa imeishia hapo. Yaani hakutakuwa na excuse yoyote, ni kujipanga kwa sababu ya msimu ujao. Kocha kwanza wawe na utulivu na nidhamu ya hali ya juu. Benchi la ufundi la kocha Steven Barker na jopo lake zima, na kama hata uongozi management ya Simba itaweza kuingilia kati, wanatakiwa kuzungumza sana na wachezaji wao. Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka, anatakiwa azungumze sana na hawa young players. Experience alionayo, exposure alionayo, calmness alionayo, anajua nini ambacho Simba wanatakiwa kufanya. Kwa mimi naombea kufanyike kazi ya ziada, ila ubaya unakuja ni kwamba Simba hataweza kushinda mechi tatu zote zilizobaki. Kuna moja atagongwa. Kwa atakuwa amegongwa hizo nne, unaendaje? Yaani katika hizi tatu zilizobaki kuna moja atagongwa. Shida ndo hapo tu basi. Yeah.
Lakini nadhani kwa mechi waliocheza juzi dhidi ya Mashujaa inaweza kawapa morali kama ambavyo amesema msemaji.
Mashujaa rafiki yangu.
Nadhani kwamba ile ndio wanafanya wawe na morali.
Yanga si uliona kwenye si ligi imecheza juzi hapa Yanga. Yeah. Kwani ukumuona Depu alitumbukiza mbili hao. Na leo hizo ngazi za mbali sana. Wasifanyie mazoezi hayo Mashujaa kwenda kucheza na Esperance de Tunis. Wajipange tu na waanze upya. Yeah.
Na tumalizie na hili. Young Africans wameongeza kiungo mwingine mshambuliaji Buba. Pengine ongezeko lake yeye linaenda kusaidia nini katika Young Africans? Lakini tumeona yule kiungo katikati namba 6 aliyeimbwa sana naye kaondoka kwa mkopo.
Balakonte, si nilishawaambieni au? Balakonte nilishasema ile ni failure. Hamna excuse. Ile ni failure. Yaani katika failure za duniani Ile nayo feli ya imo ya Balla Conte. Hamna, hakuna story, hakuna hadithi. Mbaya zaidi tuliaminishwa au tulikuwa na assumption kwamba anaenda kuwa mbadala wa nani? Wa mtu aliyefanya kwa ubora zaidi kwa miaka hata 40 ya Yanga katika wachezaji wa kigeni eneo la kati. Hamna kama Khalid Aucho, hakuna na hatotokea kwa sasa. Itachukua muda sana, tutasahau mno, ndo atakuja Khalid Aucho mwingine. Umeelewa vizuri? Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuhusiana na bwana aliyekuja,
Nimesema namba 10.
kumekuwa na kukosa watu wa mbadala wa kuingia sub. Na I wish you all the best, Mzize apone. Naamini atakuwa ni backup kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini Max anachoka siku hizi. Nadhani tunaona Kisha kwa second half energy yake inakuwa sio ile. Hasa ukiwa na watu kama hawa unatoa Max unaweka. Hebu kama leo ungemtoa Max ungemuingiza nani? Umeona mtihani eh? Sio eneo la Mudathiri sana. Kwa Mudathiri wangemuonea. Kwa sababu Mudathiri yes ana cover eneo kubwa lakini zaidi katikati. Sio mtu wa wide sana. Umeelewa vizuri eh? Kwa kwangu mimi ujio wa watu kama hawa ni backup nzuri kwa kina Pacome, kina Okello, kina Max Nzengeli, kuongeza zaidi eneo la ushambuliaji kuanzia namba 8, 10, 9, 11 huko juu. Yes. Ni backup nzuri na mchezaji hatari sana. Mchezaji hatari sana. Mchezaji hatari sana. Atadeliver, hilo ni jambo lingine. Kudeliver kunatokana na nini? Aina ya nyota unaowakuta, ligi unaoenda kucheza, mazingira pia ya maisha ya hapa. Lakini kama haitoshi, mwalimu pia mifumo yake itaendana na wewe. Nyota waliokuwepo pale unaweza kucheza nao. Kuna vitu vingi sana ili mchezaji aweze kuadapt na kudeliver ambacho anakuja kutoa kipya. Yes.
Hebu zungumza na mashabiki wako ambao wanakufuatilia sana kila siku na wengine wanakwambia tunatamani tupate hata namba yako, huenda tukakufanyia jambo, unachambua mpira kisahihi.
Hii namba naomba kama itawezekana iweke mwanzo tunavyoanza interview, kikata kipande kiweke na mwisho. Nahitaji wanipigie, nahitaji nipokee asante zao. Mimi ni mwanadamu, naishi maisha ya kawaida sana. Ni mpambanaji, nachokifanya hiki natumia gharama zangu binafsi, silali, Matole hatulipani, nafanya tu kwa ajili na passion na hiki kitu. Yes. 0712 0712, yani namba ya Tigo. Yani plus 255 712, alafu kuna 0 6 0 0 6 1. Narudia tena 0712 0, I mean 060 alafu 061 2 060 061, just in case.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.